Jambo tena Wakongomani, mimi naitwa kwa jina la Fredi Gakunzi. Nataka kutuma message kwa watu ambao wanajiita wazalendo ambao wanaishi katika mji wa Uvira. Mimi ni mzalendo Fredi Gakunzi, nawaza mnanielewa na mnanisikia mara mingi kwenye mtandao, kwenye social media. Niwaambie ndugu marafiki, nyinyi ambao mnajiita wazalendo ni kama mmeitwa kwa hiyo jina, lakini hamjui mzalendo ni nini. Mmeingia kwa kitu ambayo hamkuelewa, hamkusoma, ndiyo maana mnaendelea kufanya vitendo kama hivyo. Mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi, na ukipenda nchi unaitumikia vitu vya maana. Mzalendo ni mtu ambayo anapaswa kuwa na akili. Mzalendo mpumbafu huyo si mzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anapaswa kuwa na mafikiri marefu na akili ya kuangalia mbali, sio ubandia kama nyinyi. Nyinyi ni mabandia, sio wazalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi na anatafuta amani kwa njia yoyote. Ni mtu anakadiria, anajua hiki kitu nitakitenda namna gani, hiki kitu ninaweza nikafanya nini. Ni mtu ambaye anaweza kujiepusha na fujo yoyote ama na desordre yoyote ambayo inaweza ikatokea kwenye nchi yake. Lakini mzalendo yule ambaye analeta fujo ama analeta kavuyo, huyo si mzalendo. Kwa nchi yako ambayo unapenda ni kusema kwamba hauwezi kuleta fujo. Mzalendo ni mtu ambaye anapenda waraia, ni mtu ambaye asiyekuwa na ubaguzi, ni mtu ambaye anaunga watu, sio mtu wa kuachanisha watu. Ikiwa WANYAMULENGE wanatembelea Uvira, eti weye unaona kwamba ukiwanyanyasa, ukiwa nani, kwa akili yako mbofu, kwa akili yako fupi, unaona kwamba wewe ni mzalendo. Hiyo ni akili pofu sana. Hii ni mabandia na inaomba hata na government isiwakamate kama wazalendo. Hayo ni mabandia. Kwanza mimi nashangaa sana kwa gisi wanaendelea kuwaita hiyo na wanawapa hiyo cheo cha uzalendo. Nyinyi mnasaidia adui. Nyinyi ni maadui kama wengine. Nyinyi pamoja na M23, nyinyi ni maadui wa Kongo. Ni vizuri government wakamate kama adui wa Kongo, na najua hiyo vita ya M23 ikiisha, nyinyi mtapigwa na government, kwani hivi vyote ambao mnafanya najua government inaweka kwenye nani, kwenye mafikiri. Namna gani mtu anakuja kwenye kilio unamnyanyasa, unaingia kwenye kanisa. Wa M23 wanatoka kule wako wanakuja wanaingia wewe kwenye mapori. Mzalendo ambaye hawezi uende kwa mapori kwenye kupigana na adui ambaye amevamia Kongo yetu ni anakuja kuingia kwenye kanisa, huyo ni mzalendo gani? Huyo ni bandia, huyo ni adui wa Kongo. Nyinyi ni vibaraka vya M23. Nyinyi wanawapatia pesa ili muendelee kuzorotesha amani, na ninawaambia hiyo vita itawashinda mkiendelea kufanya hivyo. Mnajipiga kwenye kifua, ni mzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye uende kupigania nchi, wenye kwa mapambano, uende kwa uwanja wa mapambano. Mtu anakuja kwa kilio, unamvamia, haujui kama unaleta desordre, unabagua, unaleta shida kwenye nchi yako, alafu mtakuja kusema seme eti wanawavamia. Hapo mnawapatia njia, mnawapa mwangaza, mnawapa sheria adui ambaye anaingilia kwenye nchi yetu. Ndicho wanataka leo. Wanafurahi kwamba mnabagua, mnachukia. Wataandikia communauté internationale, wataonyesha nchi yote, alafu mnaanza kujilishia machozi eti wana mtabaki mnavamiwa kila mara, kila miaka. Watu wa kwanza ambao wanaleta fujo kwenye Kongo ni nyinyi, nyinyi ambao mnaita wazalendo, ni nyinyi chanzo cha matatizo yote ya Kongo, ya makosa ambao, ya mauaji ambao mlileta, ya ubaguzi, ya uporaji, ya vitu kama hivyo. Cha pili, mimi ninashangaa na government ya FARDC na jeshi la FARDC. Jeshi la FARDC mnakaa sawa, sijue kama mko wa indorerezi, sijue kisi wanasema kwa Kiswahili.
Watu ambao wanakuja kuangalia kisi vitu vinapitikana au mabandia kama hao wakianza kufanya hayo kazi, hayo manyanga, mnaangalia kitu kinafanya dakika 10, dakika 20, saa moja, nyinyi mko hapo. FARDC kwenye mji wa Uvira, FARDC ni nyingi, wanavamia eti mnakuja kufanya intervention nyuma ya saa, nyuma ya saa 2, na inakuwa negotiation. Utanegosia na mabandia kama namna gani? Watu kama hao wanafanya fujo juu ya nini? Hamwapiga masasu? Afadhali muue wawili, wengine wapate somo. Eti mnakuja kunegosia nao, wacha hao watu. Hiyo ni government gani? Mnaharibu government yenu kwenye communauté internationale. Mnajua kwa leo nchi yote inaona vitu ambavyo mnafanya. Mnawazia hawawacheke, mnawazia hamwapatie sheria kwenye hiyo mahusiano ambao wanafanya kwenye Doha. Watasema kweli hawa watu wanastahili kukombolewa, wanastahili kufanya nini? Kwa vitendo vibofu ambao mnafanya, government nayo inaendelea kuwafanya kama watu wa sijue wageni sijue wa nini. Wangepiga masasu hata watatu watano, wanafarika, wengine wanapata somo. Mimi kabla sijaona watu ambao wameadhibiwa wanaweka kwenye koti kwa kuulizwa hayo mambo wanafanya, FARDC, jua kama mmeshindwa kazi, ni lazima mkombolewe, wengine wakuja wadhibiti hiyo eneo. Ikiwa kuna watu ambao wamefanya fujo wakapiga masasu wakapora nani wakaaja ambao wenye kwenye kilio cha jeshi la askari wa Kongo, alafu mnanyamaza hivyo na mnaacha bila kuweka watu kwenye koti na waadhibiwe kwenye nani, waadhibiwe kwenye social media na wengine wapate somo. Ikiwa hamfanye hivyo, jua kwamba kazi imewashinda, mnastahili kukombolewa na wengine wanadhibiti hiyo eneo. Ni haya kwa kiongozi anaitwa mimi ni komanda wa FARDC kwenye Uvira, kunafanyika vitendo kama hivyo, saa 1 saa 2 vinavitikana. Wewe ni jeshi, wewe ni komanda, kazi imekushinda, wakutoe waweke mwingine. Komanda gani? Ni lazima kuwe mahali popote, kukikuwa kitendo fulani kwa dakika 5 una intervene na vinaisha, lakini désordre inafika mpaka saa ngapi? Eti kuna negotia, kunafanya vitu gani? Haya, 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 uongozi wa nchi mmewashinda. Fungue wageni wakuja kutawale. Toka hapo, wageni Wanyarwanda wakuja kutawale. Kwani nyinyi mmeshindwa kuongoza nchi yenu? Mahali gani ambao mmewahi kusikia kama kitendo hicho? Nyinyi Kongo mnazungukwa na nchi kama ngapi? Mahali gani umewahi kusikia Burundi, umewahi kusikia Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya na zinginepo? Mahali gani umewahi isipokuwa ni Kongo? Kuna jeshi mamia na mia, lakini sijui kama hamjui kazi ambayo ni kama wamevika nguo za kijeshi, lakini hamjue nani, hamjue kazi ambayo mmeendelea kufanya. Mimi ni mzalendo wa kweli na nitapigania Kongo. Sipendi wageni, sipendi vita na nitaendelea kuifanya hata kama mnafanya hivyo. Hiyo haiwezi kunichokesha kazi ambayo nimesimamia kupigania Kongo yetu. Lakini jua kama hata kama hiyo vita kiisha ya wageni ya Rwanda imetuvamia, tutaanza ingine vita kati ya nyinyi mabandia, nyinyi ambao mmeshindwa kuongoza nchi. Kama government hawatoshi, weke watu ambao wanajua kazi ya kijeshi na kazi ya kulinda waraia na mali zao. Ni lazima mtoke, msipotoka vita ya pili itaanza. Hiyo nawaadikia mimi. Kwanza ni tuko kwa kupigania nchi yetu na kabla tutapigania mabandia ya kwetu kama hao wanajiita wazalendo na hao wajeshi ambao wamevikwa nguo ambao hawastahili. Oh, haya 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 haya, hamwangalie, mnapiga na picha mnaweka kwenye mtandao kwa manyanga, kwa makosa mmefanya. Hamjue kama nyinyi mnajizaraulisha, mnazaraulisha na jeshi yenu, mnazaraulisha na government yenu. Kwenu ni hamjue kitu cha maana na kitu kuwa cha maana. Kwenu ni samani, kwenu ni fiere. Oh my gosh, Wakongomani, akili zenu zinakuwa vipi? Mtu ambaye anakuja kwa kilio, hana silaha, iko kwenye gari, Hauwezi ukamwongoza uende, anaenda fasi fulani, alafu mchunge uone kama eti ni adui. Adui anakuja kwenye basi, adui anakuja kiimba, adui anakuja bila silaha. Huo ni adui gani? Akili zenu ziko chini sana, hamjui kama hiyo ni vita ya pili ambayo mnaendelea ama mnasaidia adui. So kwa kumaliza, government ya Congo ifanye kazi. Kuna vitu vingi ambavyo vimetendeka, hatukuona koti imeingilia. Kwa leo tunapenda hao ambao wamefanya hivyo, mtu yeyote amefanya kosa ikiwa ndogo aadhibiwe kwenye koti, kwenye mtandao, tujue hao wameadhibiwa. Kama hamfanyi hivyo, jua kazi imewashinda na itaendelea kuwashinda. Asante.